Shetani aachie watoto wako wamjue Mungu, aachie watu fahamu za watoto wako. Yesu akapitishe neema ya masomo. Amen. Wakawe vichwa wasiwe mikia, kwa kuwa Mungu anawaangalia sana watoto wao. Kuna watoto ndani ya familia wamekuwa wakiumwaumwa na maradhi mengi mengi kipindi cha mitihani. Amen. Wengine kukosa ada, wengine kurudishwa. Yesu leo atusaidie zile fahamu zikarudi na wakapate matokeo makubwa sana. Tuinueni mikono yetu juu wote, na wewe ambaye una mtoto wako, Yesu akamsaidie, Yesu akamwinue, Yesu akamkomboe. Amen. Yuko mbali, yupo boarding, yupo kijijini, yupo eneo lolote, hajapata neema ya kufika hapa. Mungu akasimame, Mungu akambadilishe. Na una mtoto mkubwa haeleweki, hapati kazi, tabia yake imebadilika, ana maneno makali kwa wazazi, ana vita kubwa, amekuwa ni lango la kuikosesha familia amani. Yesu akasimame juu yake na Yesu akamponye kule aliko. Amen. Bwana, neno lako litimie. Ukasema tuache, waache watoto wadogo waje kwako. Tazama e Yesu, ninawaweka watoto hawa katika mikono yako salama, kwa unyenyekevu mkubwa, Mungu wa wote wenye mwili. Ninaomba usikie sauti hii na usikie watoto hawa. Neno lako linasema watoto wadogo waachiliwe waje kwako. E Yesu, ninaomba katika ulimwengu wowote wa kiroho uliokamata watoto, nafsi zao, fahamu zao, kazi, maendeleo yao ya kimasomo, kutokuheshimu wazazi, hizo roho ziwaachie na zitoke, waweze kuwa na ufahamu mzuri katika masomo, waweze kuwa na utii katika wazazi na wakubwa, iwe ndani ya familia au nje ya familia. Kwa nguvu zako Yesu yatawezekana. Roho zozote chafu zilizopangwa kwenye familia, mitego na kila namna ya maneno makali wanayonenewa mahali popote, wakiwa wanacheza, wakiwa kwenye daladala, wakiwa shuleni, popote pale, hizo roho zisiwafuatiliwe, zisiwaguse, zisiwatawale ndani yao, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakusihi na kukuomba kila nguvu ya shetani iliyojipanga kwenye masomo ya watoto wao, kila mamlaka mbaya za nguvu za uovu ilizojipanga kwa ajili ya watoto hao, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, kwa mamlaka zako Yesu, hizo roho hazina nguvu tena, hazina uwezo tena, hazina mamlaka tena, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. E Bwana Yesu, shuka sasa ukatawale juu ya watoto hao, ukaonekane juu ya maisha yao, ukaonekane juu ya masomo yao, ukaonekane juu ya tabia zao, ukaonekane juu ya maneno yao, ukaonekane kwenye masomo, ukaonekane kwa mahali wanapocheza, ukaonekane barabarani, ukawalinde, ukawatunze, ukawasimamie. Roho za ajali, roho za mauti, roho za kukataliwa, roho za kutengwa, roho za kuwaziwa vibaya, Hey Yesu, zisiguse fahamu zao, zisosogee juu ya maisha yao. Ninawafunika kwa damu yako Yesu Kristo, ninafunika fahamu zao, ninafunika miili yao, ninafunika kwa damu ya Yesu sehemu wanayolala, sehemu wanayokaa, sehemu wanayofanyia mitihani, sehemu wanayofanyia tuition. E Yesu mtakatifu, ukawalinde wanapotoka, ukawalinde wanapoingia, ukawapigania usiku na mchana kwenye maisha yao, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Yesu katawale, Yesu kaonekanike kuanzia masaa haya. Watoto wanaofeli katika masomo yao, Yesu kawainue, ukawape uelewa mkubwa sana katika masomo yao, ukawafanye kuwa vichwa, ukawafanye kuwa baraka, Ukawafanye kuwa uzima, ukawafanye kuwa maendeleo, ukawafanye kuwa furaha ndani ya familia zao. Ee Yesu mtakatifu, ondoa roho za uharibifu, ondoa roho za mitego ndani ya chakula, kwenye vinywaji, sehemu yoyote wanaocheza, sehemu yoyote wanayokutana, ondoa kila roho chafu ya shetani juu yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, na mimina damu ya Yesu kwenye kila hatua atakayopiga, wengine wakiwa pale shuleni, wengine wakiwa boarding, wengine wakiwa sehemu yoyote sasa hivi. Mungu wakumbuke kupitia madhabahu hii ya LOEVA, ukawainue na kuwaficha kwa jina la Yesu. Nakataa roho chafu zote zinazowanyemelea wakiwa wadogo na wanapokuwa wakubwa. Tunafunga njia za maadui wanazopita kukamata watoto, kushikilia watoto. Hazina mamlaka, hazina uwezo, hazina nguvu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka za Yesu. Ee Bwana Yesu, tawala maisha ya watoto. Ee Yesu, saidia wazazi wao wasikose kipato cha kuwanunulia mavazi, wasikose kipato cha kuwapa chakula, wasikose kipato cha kuwapa watoto wao katika masomo. Kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, fungua njia za wazazi wao, fungua amani kwa wazazi wao, fungua furaha kwa wazazi wao, ili waweze kulelewa kwa amani, kwa furaha na baraka. Kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, magonjwa ya mara kwa mara juu ya watoto tunayakataa, tunayazuia, tunayapinga, tunayaondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Ufalme wote wa giza kwenye maisha yao tunaupinga, tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye vitanda wanavyolala, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye viti wanavyokaa, pale kwenye masomo, pale shuleni, pale nyumbani, kwa damu ya Yesu. Nazungushia damu ya Yesu popote wanapocheza hawa watoto, vitu vibaya, matatizo mabaya, tabia mbaya, kila nguvu mbaya isiwaguse, isiwasogelee, isiwaletee mabaya. Wakae mbali na tabia mbaya, wakae mbali na vitendo vibaya, wakae mbali na kila namna ya ubaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, waepushe na shetani wa dunia hii, waepushe na watu wabaya wa dunia hii, waepushe na kila fikra mbaya za dunia hii. Ee Bwana Yesu, ukawafanye kuwa na mafikirio ya kutamani yaliyo ya kwako Mwenyezi Mungu na kuyajua yaliyo kwako Mwenyezi Mungu, wakifundishwa na kuyakubali mafundisho ya kiroho yatakayowaimarisha kukua kiroho, kuelewa uelewa wa kiroho kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina lako Yesu, wabariki watoto wao wanapotoka kila alfajiri kuelekea katika masomo yao, na uwabariki wanaporudi majumbani kila jioni katika masomo yao. Kwa jina la Yesu, ulinde vyombo vyote vya moto wanavyotembelea alfajiri, mchana na jioni, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. E Bwana Yesu, bariki watoto wa Tanzania, bariki watoto wote wa Tanzania, bariki Afrika, bariki watoto wote wa Afrika, walinde na nguvu za mizimu na roho za mila, uchawi na ushirikina. Inua watoto wote wa Afrika. E Yesu, bariki watoto wote wa Afrika. Wengine ni marais, wengine ni wabunge, wengine ni maprofesa, wengine ni maichiara, wengine ni mabalozi, wengine ni madaktari, wengine ni wafanyabiashara wakubwa. E Yesu, linda nyota ya watoto wa Afrika, linda baraka za watoto wa Afrika. Bwana, ukawainue, ukawasimamie. Wengine ni wanasiasa wakubwa, wengine ni madaktari, wengine ni manesi, wengine ni mainjinia, kila kipawa, wengine ni waimbaji wa nyimbo za kiroho, wengine ni watumishi wakubwa unaoandaa. E Yesu, kila idara njema Mungu walinde na kuwatunza. Vile vipawa vianze kufanya kazi angali wakiwa mapema wadogo kabisa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Na Yesu awabariki sana.
Na Yesu awasaidie sana, na Yesu awainue sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na Yesu leo anaenda kuwatakasa watoto wote, hawatapata vita, hawatapata matatizo tena. Maji haya yakalete utakaso mkubwa sana ndani ya watoto na yakazuie vita kubwa, watakasike, wakawe ni moto kwa wachawi na mabaya yasiwaguse. Maji haya yakawe na nguvu ya ulinzi, yakawe na nguvu ya matokeo makubwa, yakawe na nguvu ya mafanikio makubwa. Fumba macho yako. Mungu ukabariki, ukatawale, ukaonekane. Maji haya yakawe ni uzima sana, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, kwa neema yako Yesu, kwa mamlaka zako Yesu, kwa jina lako Yesu. Hata wale ambao wako hapa, maji haya yakalete matokeo makubwa, yakalete nguvu kubwa, yakalete neema kubwa, kwa jina lako Yesu, amen. Mpe Yesu makofi yako. Na wewe ambaye umeshikilia haya, Mungu aende akakubarikie watoto wako walioko nyumbani, kwa sababu ni Yesu ametutuma na atufanye mizaa. Amen. Mungu akaguse watoto wako na Mungu akawabariki watoto wako. Jina la Yesu. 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 Mpe Yesu makofi yenye nguvu kabisa. Bwana, ninawaficha katika mikono yako salama. Wape nguvu na baraka tele kwa jina lako Yesu. Amen. Twende tukakae. Ongeza tena Yesu makofi.